Msichana alijua vizuri kabisa kwamba kujibu mtihani kwa kalamu nyekundu hakutampa alama, lakini bado aliamua kufanya hivyo makusudi. Pia aliweka alama maalum kwenye swali la mwisho kwa sababu alijua kitu kitakachotokea baadaye. Katika maisha yake ya awali, dada yake mjanja alikuwa akibadilisha alama zao za mitihani. Mwishowe msichana huyo alipoteza kila kitu, hadi siku moja aligundua ukweli kuwa dada yake ndiye aliyekuwa akibadilisha matokeo. Inaonekana mbingu zilimpa nafasi ya pili kwa sababu alizaliwa upya siku chache kabla ya mtihani mkubwa wa kuingia chuo. Safari hii akaapa kurudisha alama zake halali. Lakini aligundua kuwa dada yake alikuwa ameunganishwa na mfumo wa kubadilisha alama. Kwa kutumia mfumo huo, dada yake hakuhitaji kusoma kabisa kwa sababu angechukua alama za msichana huyo baada ya mtihani. Ndio maana kila siku alimsukuma dada yake kusoma kwa bidii, huku yeye mwenyewe akicheza na simu tu siku nzima. Alipoona hivyo, mama yao na kaka yao walianza kumkemea msichana kwa kutosoma, lakini msichana huyo alisema kwa kujiamini kuwa hahitaji kusoma kabisa na bado ataingia Harvard. Mama yake alimwamini mara moja na familia yote ikaamini kwamba atamsaidia pia dada yake kupata alama nzuri. Msichana alijifanya anamsaidia dada yake na masomo, lakini kwa siri alimfanya afanye kazi nyingi za nyumbani kila siku. Wakati huo dada yake alikuwa akisubiri tu siku ya mtihani ifike ili aibe alama zake kama kawaida. Siku ya mtihani ilipofika, dada wawili wakaingia kwenye chumba cha mtihani. Msichana alijibu maswali yote kwa makini, lakini makusudi alitumia kalamu nyekundu. Swali la mwisho lilikuwa gumu sana, na katika maisha yake ya awali ni yeye pekee aliweza kulitatua, jambo lililomfanya aingie Harvard. Baada ya mtihani alijifanya yuko huru sana na akawaambia wote kuwa ataingia Harvard bila shida. Familia yake ikafurahi sana na hata wakaandaa sherehe kubwa kwa heshima yake. Lakini siku ya matokeo ilipofika, msichana alipata alama 10 tu. Mama yake alikasirika sana na kumlaumu kwa kuaibisha familia. Watu wengine hata walianza kusema kuwa alama zake nzuri za zamani zilikuwa kwa sababu ya kudanganya. Wakati huo dada yake alikuja mbele kwa kujiamini, akisema kuwa siku zote alikuwa akificha uwezo wake halisi na safari hii ndiye aliyefanya vizuri zaidi kwenye mtihani. Lakini alipokwenda kuangalia matokeo yake, kila mtu alibaki mdomo wazi kwa mshangao, kwa sababu dada yake alikuwa amepata alama 0 kabisa kwenye mtihani. Umeipenda video hii? Like, share na kucomment maoni yako, umeionaje hii kazi? Pia usisahau kutufollow ThomTV. Asante.